Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Jamani, nipende kuwaeleza kuwa sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia shilingi 5,000 kama ada kwa muda wa miezi miwili unapata mafunzo ya ufugaji. Kama una swali, una changamoto, unahitaji ushauri, basi hakikisha umeilipia hiyo shilingi 5,000 ndipo uweze kutuuliza. Lakini pia sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa. Tuna kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki kitabu kina miongozo yote ya ufugaji, kitakuelekeza namna ambavyo unamlea kifaranga kuanzia siku ya kwanza mpaka anakuwa kuku mkubwa. Kinakupa madawa ya kutumia, lakini pia kitakupa formula mbalimbali za kuwatengenezea chakula kuanzia yule kifaranga mdogo mpaka anakuwa kuku mkubwa.
Yameanza kutoa.
Na formula ni formula nzuri ambazo zinafanya vizuri zaidi. Kama formula ya kutaga, huwa kuku wanataga sana, na formula inayowafanya kuku wakue au grower, basi kuku huwa wanakuwa vizuri kabisa bila changamoto yoyote ile. Ni formula ambazo ziko simple, zimezingatia virutubisho muhimu kwa uwiano sahihi. Kwa hiyo kama una uhitaji wa formula, basi unaweza pia ukanunua hiki kitabu, kitakusaidia sana. Lakini kwa wewe mfugaji ambaye unahitaji kuongeza maarifa ya ufugaji, basi ukiwa nacho hiki pia kitakusaidia. Hiki kitabu ni soft copy, ukihitaji unatumiwa kwenye WhatsApp au kwenye email yako ukilipia shilingi 10,000. Gharama yake ni shilingi 10,000. Lakini pia tuna kitabu kingine cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki ni kizuri sana kwa wewe mfugaji ambaye unapenda kutumia tiba za asili kwa kuku wako, lakini pia kwa wewe mfugaji ambaye unapenda sana kupunguza gharama za kununua madawa ya kuku. Kitabu hiki kitakusaidia usinunue kabisa dawa za kuku za dukani, kwa sababu kina madawa yote ya asili ambayo unaweza ukayatumia kwa kuku wako na yatakupa matokeo chanya. Kitabu kizuri, kimeandikwa vizuri, lakini pia dawa zote zimefanyiwa tafiti kwa muda wa miaka miwili na zimetoa matokeo chanya, ndio maana kimeandikwa kwenye hicho kitabu. Kitabu hiki cha tiba za asili nacho gharama yake ni shilingi 10,000. Ni soft copy, unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako. Kama una uhitaji wa hizi huduma, basi usisite kuchukua namba hapo kwenye video na ukatutumia ujumbe WhatsApp au ukatupigia simu. Sasa ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu, leo nimewaletea mada nzuri kabisa, mada inayohusiana na namna ambavyo unaweza ukapata tiba mbalimbali za asili pamoja na kinga mbalimbali za asili kwa ajili ya kuwakinga kuku wako wasipatwe na minyoo, lakini pia kwa ajili ya kuwatibia kama kuku wako wana minyoo. Kwenye minyoo kuna tiba nyingi sana pamoja na kinga nyingi sana za asili ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuwakinga au kuwatibia minyoo. Kwa wewe mfugaji ni muhimu sana kuku wako ukawa unamkinga na kumtibu hiyo minyoo mara kwa mara, kwa sababu kuna wakati tu kuku anapata minyoo. Minyoo inatokana na vitu vingi, hasa ni maeneo ambayo labda yanaweza yakawa yana unyevu, maeneo yanaweza yakawa na uchafu wa aina yoyote ile. Lakini pia kwenye chakula anachokula, kwenye maji yale anayokunywa, anaweza kawa amepata minyoo. Ni kitu ambacho hakiepukiki au hakizuiliki. Ndio maana kila baada ya miezi miwili kuku unaweza ukawapa dawa ya minyoo, kama ni ya dukani au ni ya asili. Lakini kama ni ya asili, hakikisha unawapa angalau kila wiki siku moja au kila baada ya wiki mbili unawapa hiyo dawa ya asili ya minyoo. Lakini kama unatumia dawa ya dukani, basi unashauriwa kutumia kila baada ya miezi miwili uwape dawa ya minyoo, kwa sababu minyoo ni kitu ambacho hakiepukiki. Kuku anaweza akapata tu na wewe wala usijue, ukawa umeandaa tu mazingira yako vizuri, lakini ikatokea bahati mbaya kuku wako akapata minyoo. Na kuku wako atakapokuwa amepata minyoo, manake utagaji utapungua na ukuaji pia utapungua. Yaani kuku unakuta tayari wameanza wanadumaa, afya zao sio nzuri, wamekuwa wana miharo miharo isiyoeleweka. Ukiona kuku wako wana harahara, yani unajaribu kuwatibia miharo, lakini bado wana miharo tu ambayo haieleweki eleweki bandani, basi hakikisha unawapa hii dawa ya minyoo, huenda kuku wako wakawa wana minyoo. Lakini pia ukiona kuku wako ukuaji wao sio mzuri, wanakuwa taratibu sana, yani uzito unaenda kwa kuchelewa, au wakati mwingine hawapati kabisa uzito, kuku wako hao wape dawa ya minyoo. Na wakati mwingine huwa wanaonyesha dalili kwenye manyoya yao, unakuta manyoya yale hayapo katika hali nzuri, ni manyoya ambayo yapo, yani yako vibaya sana, hayavutii. Hiyo ujue kabisa ni dalili ya minyoo. Kwa hiyo ukiona kitu kama hicho, hakikisha unawapa pia kuku wako ile dawa ya minyoo. Lakini kuna wakati mwingine kuku wanakuwa wanakosa hamu ya kula muda mwingi, yani wamekaa tu kama kuku ambao wana stress, hawali vizuri, basi pia wape hiyo dawa ya minyoo.
Lakini pia kitu kingine, kuku wako walikuwa wakitaga vizuri, ukiwapa chakula kile kile, vitamin zile zile, walikuwa wanataga vizuri, lakini umefika sehemu unawapa kila kitu vile vile, lakini unaona bado hawatagi vizuri, basi huenda hao kuku wakawa wana minyoo, utatakiwa kuwapa dawa ya minyoo. Sasa leo hii nitakueleza dawa za asili ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya minyoo. Kuna dawa nyingi sana kama nilivyosema, kuna dawa za dukani pamoja na dawa za asili nyingi sana. Za dukani ambazo huwa tunatumia ni kama Levifarm, Pipeline na nyingine nyingi tu. Lakini kwa upande wa asili pia kuna dawa nyingi ambazo huwa tunazitumia. Kwanza kabisa huwa tunatumia majani ya ndulele. Yale majani ya ndulele yako vizuri sana kwenye kutibu, lakini pia kukinga minyoo. Na dawa nyingine ambayo ya asili tunaitumia ni mbegu za maboga. Mbegu za maboga ziko vizuri sana pia kwenye swala la minyoo, zinatibu na kukinga. Na kitu kingine ni apple cider vinegar. Apple cider vinegar hii huwa inapatikana kwenye masupermarket. Inapatikana supermarket na yenyewe ni nzuri sana kwenye minyoo. Lakini pia kitu kingine ni kisamvu, majani yale ya kisamvu nayo ni kinga ya minyoo. Ila kama kuku wako wana minyoo, usiitumie, itumie kwa ajili ya kuwakinga minyoo hayo majani ya kisamvu. Lakini pia kitu kingine ni majani ya mpapai. Majani ya mpapai utayatumia kukinga, lakini pia kutibu minyoo kwa kuku wako. Kitu kingine ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu nacho kiko vizuri sana kwenye kukinga na kutibu minyoo. Na kitu kingine ni magadi. Magadi tunayozungumzia hapa ni yale magadi chumvi. Magadi ambayo huwa yanapatikana baharini, huwa yanachimbwa baharini, maeneo yaliyopo jirani na bahari. Yale magadi huwa ndo tunayatumia kwa ajili ya minyoo. Kuna wakati mwingine unaweza usielewe yanakotoka. Haya magadi ni yale ambayo huwa yanatumiwa kwenye mboga za majani kama kilainishi kwa wale ambao wanapika mlenda. Basi yale magadi ukiyapata yatumie vizuri sana kwenye kuwatibia kuku wako minyoo. Hizo tiba zote nilizozitaja hakikisha unawapa kuku wako kwa muda wa siku 3 mfululizo. Unaziandaa vizuri, unawapa kuku wako kwa muda wa siku 3 mfululizo kwenye maji yao ya kunywa. Ukiwapa hizo, basi utaona kama kuku wako walikuwa wana minyoo, baada ya hizo siku 3 utaona wakianza kujisaidia kinyesi chenye minyoo. Wanapojisaidia kinyesi chenye minyoo inaashiria kuwa walikuwa wana minyoo kwenye miili yao, sasa ndo minyoo hiyo imeweza kutoka. Ni muhimu sana kuzitumia hizi kwa sababu zinapunguza gharama, lakini pia zinakusaidia we mfugaji kuku wako waweze kukupa matokeo mazuri. Kama ni ya ukuaji watakuwa vizuri, lakini pia kama ni utagaji utakuwa mzuri na utapata faida kwenye ufugaji wako. Sasa hizi tiba zote ambazo nimezitaja utazipata zaidi vizuri zaidi kwenye kitabu chetu cha tiba za asili za kuku. Utazipata nyingi na maelekezo mengi zaidi utayapata. Unaweza ukawa unayatumia kwa ajili ya kupunguza gharama za kununua pia hizi dawa za minyoo za dukani, kwa sababu hata hizi za asili pia zinafanya vizuri sana. Asanteni sana kwa kutufuatilia, tunawapenda. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Lakini pia niwakumbushe kwa wale watu waliopo Dar es Salaam na Tanga, kama una uhitaji wa kuku wa kufuga basi utachukua namba hapo utatupigia. Kwa Dar es Salaam tuna kuku ambao wana miezi 3, kuku chotara wenye umri wa miezi 3 ambao wanauzwa shilingi 18,000. Lakini pia kwa upande wa Tanga tuna vifaranga wadogo wa kienyeji pamoja na chotara, lakini pia tuna kuku wa mwezi mmoja na miezi 2 wa chotara. Unaweza ukawapata kama ukitupigia simu tukakuunganisha na mtu akakuuzia vizuri kabisa bila shida yoyote ile. Asanteni sana, tunawapenda sana.